Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Leo tumekuandalia makala fupi inayozungumzia Shule ya Kijeshi ya Ulinzi wa Anga SKUA yapata ithibati ya NACTE. Katika kuongeza taaluma kwa maafisa na askari, Shule ya Kijeshi ya Ulinzi wa Anga SKUA iliyopo Kange jijini Tanga imepiga hatua kubwa sana katika nyanja ya elimu.
Tunashukuru kwa ukaguzi wako, kwa kibali chako, tunaomba kuahirisha gari kwa muda afande.
Mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 2020, historia iliandikwa baada ya kufanikiwa kupata ithibati kutoka Mamlaka ya Kusimamia Elimu ya Ufundi nchini NACTE. Hii inamaanisha kuthibitishwa kutoa elimu ya ufundi wa ndege kwa maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi kwa ngazi ya astashahada na stashahada, ambapo kundi la kwanza linatarajiwa kuanza mwezi Oktoba 2020.
Mimi mwanajeshi wa ulinzi wa wananchi, nadumisha uhuru na umoja wa taifa. Kwa uaminifu wangu utii na uhodari, nakiri ndizo nguzo za utumishi wangu. 9 Mosi 64 uliundwa ewe jeshi, mtumishi wa Muungano, mlinzi wa katiba na wananchi wote. Pongezi Amiri Jeshi Mkuu na waasisi Tanzania. Mimi ninakutumaini, unailinda nchi dhidi ya adui wote, nashiriki kutunza amani duniani. Kwa maafa, majanga, ukiwa na hali mbaya, natoa msaada na ushirikiano.
Hiyo yote ya ukombozi na vita yamezaa upendo na heshima Afrika. E Mungu nijalie niishi kwa utayari kutimiza wajibu kwa wananchi wote. Pongezi Amiri Jeshi Mkuu na waasisi Tanzania kwa uongozi bora wa majeshi, mimi ninakutumaini.
Hii hapa na about us ambayo inaelezea historia ya shule pamoja na location ya shule. Hii ni department ambayo zinapatikanika shuleni. Hapa ni program ambayo tunakuwa offered na chuo. Hii ni announcement, mahali pa matangazo. Hapa ni court, mahali pa vibonzo. Hapa ni sehemu ya bodi ya shule. Na hapa ni SKUA student record ambayo ndio main function yetu hapa. Hapa kwenye sana ambapo hapa ni mahali ambapo intern yoyote au user yoyote wa system hii anaingilia hapa. Kwa mfano hapa administrator wa system anaweza akaingia kwenye system library, muadi mwanafunzi, kuadi users wengine wa system na kuona matokeo. Afande, kutokana na hitaji letu la shule kuendesha kozi ya electronics na telecommunication, tuliona tuingize library ambayo itakuwa ni e-learning library, ambapo kihalisia mwanafunzi akija chuoni akishaingia kwenye maabara yetu, kwenye lab yetu, anaweza aka access kitabu. Hapa kuna baadhi ya vitabu ambavyo tumeviingiza kwenye system yetu hapa. Hivi ni baadhi ya vitabu ambavyo tumeviingiza kwenye system yetu. Mfano kama hapa case ya electronics, ukifungua unapata baadhi ya vitabu ambavyo.
Sherehe za uzinduzi na upokeaji ithibati hiyo zilifanyika katika Shule ya Kijeshi ya Ulinzi wa Anga Jijini Tanga, ambapo Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Yacoub Mohamed alikuwa mgeni rasmi kwa niaba ya mkuu wa majeshi.
Wetu muhisani, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ukiachilia mbali uzinduzi na upokeaji wa ithibati hiyo, Luteni Jenerali Yacoub Mohamed pia alishiriki kuzindua ghala la shule kwa kupanda mti ikiwa ni kumbukumbu ya ghala hilo. Lakini pia alizindua gazeti la shule ambalo linajulikana kwa jina la Samawati, kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa resoti, yaani sehemu ya mapumziko.
Niongelee swala la chapisho la shule. Pande sisi kama shule yote, training institution yote lazima iwe na machapisho kwa maana ya majarida. Kwa hiyo SKUA tulianza, nadhani tulianza na wakubwa hawa wakati huo wakiwa makomandant, tuanze kutengeneza chapisho. Mwaka 2011 tukatengeneza chapisho tukalipeleka kuwa approved, lakini likashindikana kuwa approved. Lakini tumekwenda mpaka sasa hivi ninavyosema tumefikia mahali ambapo tumepata chapisho, lakini bahati nzuri tumepata na afisa habari. Kwa hiyo kwa hapa shuleni sasa hivi tutakuwa tuna machapisho ambayo yatakuwa yanatolewa mara kwa mara, kwa maana kila mwezi tutakuwa tunalitoa chapisho letu, watu mbalimbali watakuwa wanasoma, na chapisho letu tutakuwa tuna principle zile zile, kuelimisha, kuadabisha, burudani na mambo mengine. Kwa hiyo afande, baada ya kusema hayo, naomba sasa afande, kwa heshima yako, naomba tena uje hapa tuzindue hilo gazeti afande.
Baraka.
Kuna t-shirt tusema tunampatia afande imeandikwa Samawati kwa maana ya gazeti letu.
Aidha, kaimu mkuu wa shule Brigadier General MN Mkeremy alifafanua namna ambavyo shule imejipanga na kujizatiti kuendesha kozi hiyo. Tumejipanga vizuri na tutaanza mwezi Oktoba 2020 kwa wanafunzi wachache na baadaye tunategemea kudahili wanafunzi ambao sio wanajeshi, alisema mkuu wa shule.
Wakuu wa shule wastaafu tayari wameshakabidhiwa
Akihutubia maafisa na askari kwa niaba ya mkuu wa majeshi, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi Luteni Jenerali Yakubu Mohamed alitoa shukurani kwa NACTE.
watambue. Mkurugenzi wa mafunzo na utendaji wa Kamandi ya Jeshi la Anga, mkufunzi mkuu and Commander Training Wing
Aidha, alitoa mwito kwa shule kujikita kuzalisha mafundi technicians kulingana na hitajio kubwa lililopo kwa sasa kwa kuzingatia sera ya uchumi wa viwanda kupitia serikali ya awamu ya tano.
na kamanda vikosi mliopo, waruka vikosi mko hapa, tambue uwepo wa wakuu wa shule mbalimbali mliopo tayari wameshakabidhiwa.
Hata hivyo, mafanikio haya yote ya upatikanaji wa ithibati yamechagizwa na Shule ya Kijeshi ya Ulinzi wa Anga yenyewe kukamilisha baadhi ya miundombinu muhimu kama vile madarasa, maabara na ofisi, ingawa bado juhudi zinaendelea kwa kushirikiana na makao makuu ya jeshi ili kufikia viwango vya juu.
Maafisa wakuu mliopo na tambue uwepo wa Madam Karege shule, NCOs mliopo, watumishi wa umma mliopo, natambua wanafunzi, viongozi mbalimbali ambao wamejumuika hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Tatizo la permanent wenu akitangulia kuongea, anaongea, anachekesha, sasa anamaliza kila kitu. Kija ukianza kusema nakuta mambo mengi ameyasema, lakini niseme tu awali ya yote, kwanza tuweze kushukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi hii ambalo ni chuo hiki kukabidhiwa ithibati na NACTE. Kwa namna ya pekee vile vile napenda kushukuru uongozi wa shule kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika suala hili adhimu ambalo shule inafikia kilele cha mchakato huu wa kihistoria wa shule kupata ithibati kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwake. Hakika nawashukuru na niseme asanteni sana. Niseme tu baada ya National Defence College kupata ithibati kwa mara ya kwanza, ikatupa changamoto kwamba kumbe tunaweza kuvisukuma vyuo vyetu na shule zetu zikaweza kupata ithibati. Kwa hiyo msukumo wa kwanza tuliipata baada ya National Defence College, chuo chetu kilichoko pale NDC, baada ya kupata ithibati kina uwezo sasa wa kutoa diploma na masters pale. Na baada ya hapo kulikuwa na vyuo vingine kama CSC kwa maana ya Staff College na Tanzania Military Academy kule Arusha. Wao walikuwa na affiliation na Institute of Accounts ya Arusha. Tukawaambia kwamba na wenyewe wanatakiwa wasiwe affiliated ili waweze kutoa vyeti vyao wenyewe. Miundombinu wanayo, walimu wanao, na uwezo wa kufanya hivyo TPDF inao. Kwa hiyo na wenyewe kwa namna moja au nyingine wako kwenye process, si ajabu wameshapata au wako katika kupata. Sijapata taarifa kamili, lakini nadhani na wenyewe hivi karibuni nao watakuwa wameshatunukiwa ithibati ili waweze kujiendesha wenyewe, na haimaanishi kwamba hawataendelea kuungana na IAA, hapana, wataendelea kuungana nao kwa sababu si masomo yote pengine wanaweza wakafundisha, bado wanaweza wakawa na ushirikiano na vyuo vingine vikuu kwa ajili ya baadhi ya masomo ambayo chuo kwa namna moja au nyingine kinaweza kisiweze kufundisha, ama mwalimu fulani kwenye chuo fulani anafundisha vizuri zaidi kuliko mwalimu mwingine, basi wanao uwezo wa kualika kwa makubaliano rasmi kwamba kwa saa mnanilipa kiasi gani, na mimi nikija pale kwa saa ile nikishafundisha, basi tunakuwa tumemaliza jukumu hilo.
Sanjari na hilo, ningependa nitumie wasaa huu kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa shule na wanajumuiya wa shule hii kwa mapokezi mazuri mliopewa mimi na ujumbe wangu. Hakika nimefarijika na jitihada zenu za kunipokea pamoja na maandalizi mbalimbali mliyoyafanya kwa ajili ya tukio hili. Wanashule, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninatambua kwamba kupata ithibati kutoka kwa mamlaka inayosimamia elimu ya ufundi nchini, yaani NACTE, si jambo rahisi. Baadhi yetu ni mashuhuda kwamba imekwisha kufanyika mara nyingi katika vyuo na shule zetu, na sasa mnatambua ugumu uliopo. Kwa muktadha huo, ninaipongeza shule kwa uthubutu wa kuitafuta hiyo ithibati, maana watu wengine wanasema kwani mambo si yanaenda, kuna haja gani ya kujitaabisha zaidi? Lakini ninyi hamkuridhika na hali iliyokuwepo, mkajiongeza na kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa niaba ya mkuu wa majeshi Jenerali Mabeyo, ninawapongeza sana kwa uthubutu wenu. Niseme tu kama alivyosema Commandant kwamba elimu zinazotolewa kwenye vyuo vyetu na shule zetu ni zile zile ambazo zinatolewa kwenye vyuo vya kiraia. Tatizo tulilokuwa nalo ni lile vyeti vinavyotambulika na Wizara ya Elimu kitaifa, na hilo huwezi ukakataa, ni ukweli tu uliopo kwamba ili utambulike kuna mamlaka ambazo ziko zimepewa kikatiba kushughulikia masuala ya elimu. Sasa bahati mbaya au nzuri, na sisi tumeliona hilo, tumeanza na hatuishii hapa tu. Kuna na vyuo vingine ambavyo vinatoa taaluma ya kuongoza wanajeshi kwa utaratibu tofauti. Nako tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba na wenyewe wanatambulika, ili basi pale wanapostaafu ama pale tunapohitaji kupeleka watu kwenye taasisi zingine, wakifika pale wana vyeti vinavyotambulika na utaratibu wa academic katika nchi husika, yani nchi yetu. Kwa hiyo nadhani tunaenda vizuri, na huu ni mwanzo tu wa hayo ambayo tunayafikiria huko baadaye. Aidha, niseme tu na kuomba mkuu wa shule unifikishie shukrani zangu kwa mamlaka inayosimamia elimu ya ufundi nchini NACTE kwa ushirikiano wao na msaada ambao jeshi limekuwa likiupata kutoka kwao. Vyuo na shule zetu kadhaa sasa peke yao au kwa kushirikiana na vyuo vingine vya kiraia wanatoa vyeti vinavyotambuliwa na mamlaka hiyo. Ni ukweli usiopingika kwamba wenzetu NACTE wamekuwa wakitoa ushirikiano mzuri na miongozo sahihi ya kutupeleka tunapotaka, lakini itoshe tu kusema kwamba tunawashukuru sana kwa ushirikiano wao, kwa sababu kazi hii huwa si ndogo. Ni imani yetu kwamba kupatikana kwa ithibati hii kutoka NACTE kutatoa fursa kwa wanajeshi wetu kufanya kazi popote pale wanapokuwa, ikiwa ni katika utumishi na hata baada ya kustaafu. Hii ni hatua muhimu sana kwetu sote na tunastahili kujipongeza kwa hatua tuliyofikia. Nimedokezwa vilevile kwamba mnao mpango wa kuanzisha programu ya shahada katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Pamoja na wazo zuri ambalo linaongeza mawanda yetu ya kutoa elimu, napenda kushauri kwamba taaluma ya kuwapata mafundi, yani technicians, isifutwe kabisa hapa shuleni. Niendelee kuwaomba wenzetu wa NACTE kuendelea kutusaidia katika hilo, na kwamba makao makuu ya jeshi yatafanya kile linalowezekana kuifanikisha ndoto hiyo. Ndio maana unaona sasa government imeanza kuangalia kada ya technicians kwamba kwa kweli wanahitajika, hasa tunapoelekea kwenye uchumi wa viwanda. Hawa watu ni muhimu sana kwenye kuendesha maeneo haya. Kwa hiyo na sisi inabidi tujikite kwenye pande zote mbili, tunatoa mainjinia wachache, lakini vile vile tunatoa technicians wengi ili tuweze kukimbizana na swala zima la ulimwengu huu wa teknolojia ambayo inakwenda kwa kasi sana. Nimeona wakati natembea kwenye maeneo ya shule, nimeshuhudia madarasa yamefanyiwa ukarabati tayari kwa kupokea wanafunzi ambao watakuwa ni wa kwanza katika utaratibu huu wa NACTE, wanafunzi ambao watasoma certificate na wanafunzi ambao watasoma diploma ama stashahada ya Kiswahili. Nisisitize tu kwamba muendelee kujenga miundombinu inayoendana na teknolojia ya sasa ili kuwawezesha wahitimu wetu kuweza kufanya kazi mahali popote. Aidha, ningependa kutanabahisha kuwa kuleta mfumo wa kiraia katika utambuzi Kutambua ujuzi wa wanajeshi isiwe tiketi ya kuruhusu wabadili wanajeshi wetu na shule yetu kuwa na mfumo wa kiraia. Mwanafunzi aandaliwe kufanya kazi katika mazingira ya kijeshi na ya kiraia ili inapohitajika kutenda kama wataalamu wa kiraia afanye hivyo bila wasiwasi wowote. Kwa maana hiyo, masomo yanayomlenga mwanajeshi kuwa mtii, hodari, mbunifu, mzalendo, mkakamavu na kadhalika yafundishwe kwa msisitizo ule ule na ikiwezekana yaboreshwe zaidi, kwa maana tusipofanya hivyo tutakuwa tunabomoa badala ya kujenga. Kwa wanashule, ninyi ndio mmefanya kazi kwa bidii hadi kuanzisha taaluma ngazi ya astashahada na stashahada kuzinduliwa leo hii. Kitendo hiki ikiwa ni chachu ya kuchangamkia fursa ya kujiendeleza ili kupata vyeti vitakavyowawezesha kufanya kazi sehemu yoyote. Mkifanya hivyo, mtaweza kuendelea kutoa taaluma kwa wanaokuja kwa weledi na kujiamini zaidi. Kwa kufanya hivyo, shule itakuwa na uwezo wa kujitegemea kwa upande wa wakufunzi na kuazima wakufunzi kutoka vyuo na shule nyingine pale tu inapobidi. Baada ya kusema hayo, nihitimishe tu hotuba yangu kwa kuwashukuru tena kwa heshima hii mlionipa pamoja na kuwapongeza wadau wote kwa mchakato wa kupata ithibati kutoka Mamlaka ya Kusimamia Elimu ya Ufundi nchini, yaani NACTE. Nirudie tena kusisitiza kwamba kanuni ya unyumbulifu ndiyo iliyotufikisha hapa tulipo, na tuendelee kuwa wanyumbulifu ili kutuwezesha kukabiliana na changamoto mbalimbali za sasa. Baada ya kusema hayo, sasa kwa niaba ya mkuu wa majeshi ninatamka sasa kuwa ithibati ya Mamlaka ya Kusimamia Elimu ya Ufundi nchini ya kutoa elimu ya ufundi wa ndege kwa ngazi ya astashahada na stashahada hapa katika Shule ya Kijeshi ya Ulinzi wa Anga imezinduliwa rasmi. Asanteni sana.
Asante kutufuatilia ndugu mtazamaji. Karibu tena na uendelee kufuatilia Ulinzi Channel.